Galaxi Media, I hope uko vizuri, si ndio? Leo ni Jumatano nzuri kabisa, tumekutana ndani ya Gala Vibe tupige story kabisa juu vitu ambavyo vina happen kwenye mitandao ya kijamii, lakini interview pamoja na Fashion Forward itahusika ndani ya Gala Vibe. By the way, kuna Jojo TZ ndo amekaa hapa kuhakikisha anakupa story zote hizo juu ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, What Hot Now, Fashion Forward. So, tuende direct kwenye What Hot Now. Kwenye What Hot Now tunakuwa tuna siku ya leo tuko tuna story kuhusiana na Harmonize. Tumeona baadhi ya nyimbo zake ambazo alishirikishwa, lakini pia aliwashirikisha wasanii wengine zimekuwa consider ama zimekuwa considered kwenye Grammy, tuzo za Grammy kwenye kipengele cha Best African Music Performance. Yes, so hii inaonyesha kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye kipindi ana miaka kadhaa iliyopita alikuwa ni mtu ambaye ana hustle haswa kwenye muziki, lakini kwa sasa hivi is like kama amedelay kidogo kwenye muziki. So ni mtu ambaye akiweka effort kubwa kwenye muziki ana uwezo wa kufika mbali. Though ngoma zote ambazo zimekuwa considered ama zimekuwa zinaangaliwa na Grammy in order kuwa nominated, ni nyimbo ambazo ameshirikishwa na zingine amewashirikisha watu. So tunataka kuona ubora wake zaidi Harmonize. Tunataka kumuona yule Harmonize wa miaka miwili iliyopita na Harmonize wa sasa hivi. Tunataka kumuona ni zaidi wa miaka iliyopita, sio kama tunavyomuona sasa hivi. Harmonize ni mtu ambaye amekuwa amepoa sana katika kipengele cha muziki. So kuwa nyimbo zake kuingia ama kufikiriwa na watu wa Grammy, hii inaonyesha kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kitu kizuri kama anavyotuambia kwamba anatarajia kuileta Grammy Bongo. So ana uwezo wa kufanya kitu kizuri na kweli akatuletea Grammy Bongo, though watu wamekuwa wakichukulia kawaida kwamba Harmonize ni mtu tu wa maneno. Ngoma ambazo zimekuwa ama ziko Grammy consideration ni nyimbo ya kwanza ni Furaha, lakini pia kuna nyimbo nyingine wanaita Final ambayo aliimba na Mirben. Kuna nyimbo ya Simuoni ambayo aliimba na AY, lakini kuna Me Too ambayo aliimba na Abby Chams. Me Too tukumbuke pia iliwahi kumfanya Abby Chams akaingia kwa moja kati ya tuzo kubwa sana duniani. So tunaona kabisa Harmonize ana ile karakta ya kuandika ngoma ambazo zina uwezo wa kutuletea Grammy kinamna moja ama nyingine. Ni vile tu anakosa mwendelezo mzuri, na I think inaweza nikawa ni vile the way ambavyo anabadilisha badilisha management. Unajua the way unavyoanza kufanya muziki ama the way unavyokuwa kwenye industry ya muziki, watu ambao ulianza nao before ndo watu ambao wanaweza wakawa na kujua since beginning mpaka sasa hivi. So unavyokuwa unabadilisha management tayari unakuwa unabadilisha vitu kabisa ama mfumo kabisa wa utendaji kazi wako. Mimi ningekuwa napendekeza kama Harmonize ajifunze kutulia na management moja na atafute management bora ambayo inaweza kumfanya akaenda kimataifa zaidi kutofautisha na sasa hivi, kwa sababu tukimwongelea katika game ya Bongo tayari ni mkubwa. So atafute management ambayo ina uwezo wa kumfikisha kimataifa zaidi na atulie na management moja. Hayo ndio maoni ambayo naona anatakiwa kufanya Harmonize. Lakini pia ameenda Mwanza bwana. Harmonize, kitu ambacho ameshangaza watu ni kupanda ndege ya abiria ama ndege ya abiria, naweza nikasema hivyo. Watu hawakutarajia kuona kitu kama hicho, na imekuwa ni mara chache sana kwa wasanii wakubwa kama Harmonize kupanda ndege ya abiria. Imekuwa ni mara chache sana. Nataka udondoshe comment hapo. Unaonaje kwa Harmonize, ni uzalendo ama ni kushusha brand? Tukiachana na story hiyo, tuje kwenye kwa rafiki yetu ama content creator wetu ambaye kidogo ametukimbia, naweza nikasema hivyo kwa sababu maisha yake mengi yamekuwa ni nje baada tu ya kumpata Isabella. Huyu ni Jaymondi. Jaymondi bwana amefikisha bilioni 10. Amekuwa akifikisha bilioni kadhaa, tulianza bilioni 7, bilioni 8 mpaka sasa hivi amefikisha bilioni 10 huko YouTube. Yani ndo content creator wa kwanza Afrika, sio Tanzania na wala sio Afrika Mashariki. Content creator wa kwanza Afrika nzima kufikisha wafuatiliaji bilioni 10. Na maana tukimzungumzia Jaymondi na mtu kama Diamond, Jaymondi ni mkubwa katika upande wa wafuatiliaji huko YouTube. So shout out sana kwako blaza. Vijana nadhani vijana wanatakiwa wajifunze kitu hapa, kwa sababu Jaymondi ni mmoja kati ya vijana ambao kipindi anaanza watu was take easy, walikuwa wanaona kama ni kitu cha kawaida sana anavyofanya, mchekeshaji, comedian, wengine wakawa wanamchamba, but this imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimempeleka kimataifa, amepata mchumba kimataifa, lakini pia maisha yake yamenyoka kinamna moja ama nyingine, na hii inatokana na creativity aliyokuwa nayo. Shout sana kwako Jaymondi. Tukiachana na habari hiyo bwana, nataka nizungumzie hii habari ya Baba Levo kuposti ile issue ya mfanyakazi kumnyanyasa mtoto wake. By the way, tukumbuke tu jana juzi Wolper alimlalamikia mdada wake wa kazi. Guys, nataka nizungumze na hawa dada wa kazi. Hivi ni kitu gani ambacho mnakuwa mnapitia mpaka kuwafanyia watoto kitu kama hicho? Tunaweza tukasema watu wamemshtumu sana na Baba Levo, kwa nini umeposti, ni mambo ya kifamilia, but ameposti kwa sababu kuna watu wengi ama kuna wasichana wa kazi wengi ambao wanafanya vitu kama hivyo kwa watoto wa mabosi wao, and we don't know kwamba ni mabosi wanashindwa kuishi vizuri na wadada wa kazi, that's why hasira wanazimalizia kule, ama ni kitu gani? Can you imagine mtoto wako una uwezo wa kumfanyia the way alivyokuwa anafanyiwa Platinum wa Baba Levo? Hapana, si ndio eh? So nadhani wasichana inabidi mjifunze, mnazaa pia. Kabla hujaenda kufanya kazi kwa mtu, make sure kwamba umejitoa kiutayari kwa ajili ya kulea mtoto na ujue kabisa kwamba unafanya kazi pale kwa sababu ya yule mtoto. Sio ni watu wengi ambao wanafanyia hivyo vitu. I think kwa hao watu famous tu wachache, but nimewahi kukutana na hivyo vitu kwamba mtoto ananyanyasika. Though mama anaishi vizuri na mdada wa kazi, but mdada wa kazi akifokewa hasira anaenda kumaliza kwa mtoto. So tunatakiwa tujifunze ndugu zangu. Tukiachana na hiyo, tuende kwenye interview. Kwenye interview bwana, leo nimepiga story na Mr. Mwanya. Nimezungumza vitu vingi sana na Mr. Mwanya, lakini Mr. Mwanya amezungumzia kuhusiana na bifu lake yeye na Nkozala. Hebu tukatazame hiyo interview and then tukirudi tumalize na fashion forward.
Kwa siwezi kusema eti nikae kabisa eti niseme eti mimi nina bifu na Nkonzala, yani unaweza ukituangalia yani tumetofautiana kila kitu. Yani mitandao, sijui urefu, sijui ile thinking capacity, umeona? Mimi nina mwanamke, nina familia, yeye ana familia, hana. Nina gari, yeye analo, hana. Na mitandao mikubwa, yeye anayo, hana. Yani tumetofautiana kila kitu. Umeona? Mimi nina nguo nzuri zaidi ya 500 kwenye kabati, yeye ana ngapi? Ana nguo sijui tatu tu zile, ana Barcelona, ana shati na ana kajinzi na ana kajinzi na ana ka Barcelona kanjano. Kwa hiyo yani mimi siwezi, yani siwezi. Ila mimi matamanio yangu kwa sababu ni alikataa kuwa mwizi, akajikita kwenye ucheshi. Matamanio yangu ni kwamba nimpe baadhi ya tips kwamba pite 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 hivi uwe comedian. Sio mkubwa, hata kuja kuwa comedian mkubwa. Uwe comedian wa level fulani at least.
Kwa nini hawezi kuwa mkubwa?
Anakuwaje mkubwa na wakati ule ni mdogo?
Okay, mtazamaji Galaxi Media, leo nataka nimalize na fashion forward ya nguo ama gauni. Kuna nilipita kwenye mtandao wa TikTok nikakutana na mdada anasema, jamani, hivi kuna mdada ambaye hajavaa lowest dress kama mimi mpaka dakika hii. Unaijua lowest ni nini? Lowest ni yale magauni ambayo yamekuwa kama kiuno chake kipo chini kidogo, kama inaelekea chini kwenye makalio huku. Yes, naweza nikasema hivyo. Nakumbuka zamani walikuwa wanaita mwanamke nyonga, naweza nikasema hivyo. So lowest ni gauni fulani hivi ambacho kiuno kipo chini kidogo, akijakaa kwenye kiuno kama kawaida, lakini lowest imejichukulia umaarufu mwaka huu 2025, though ilitengenezwa mwaka 2020 na makampuni ambayo yalihusika katika kutengeneza ama kuisambaza nguo hii ilikuwa ni Mir Palace, lakini Hanifa, Betombie, lakini Fitch, Artiza. Hizi ni moja kati ya makampuni ambayo yalitajwa kusambaza nguo hii. Ni nguo fulani hivi ambayo unaweza ukaivaa mahala kokote, umetoka dina, uwe umetoka na rafiki, uwe umeenda kwenye mikutano ya kiofisi, in case kwamba ukapata nguo ambayo juu kidogo imekaa vizuri kiheshima. So lowest dress ni moja kati ya gauni nzuri sana. Niambie next time unataka nizungumzie nguo gani? Mimi hapa naitwa Jojo TZ na hii ni Galaxi Media. Make sure unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, una like, una share, una tufollow, utakometisha. Kwenye mtandao wangu wa Instagram nifuate as Jojo TZ #official. Tukutane baadaye.